Wapendwa, natumaini wazima wa afya. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona overlap ama mapishano, ambayo hii inaishia juu kidogo, haifiki chini. Hapa nimechukua vipimo vyangu nimeviweka tu vizuri kawaida kama ambavyo tunakata blouse ya kawaida. Kwa hiyo hafu ya kawaida. Vipimo vyangu hapa, bega ni 18, kifua ni 44, tumbo ni 42, hafu yani kipande cha juu ni 18, urefu wa gauni ni 57. Kwa hiyo hapa nitawapitisha haraka haraka ili muweze kuona. Nimepima shingo yenye upana wa inchi 4, nikashusha inchi 4. Bega ni 18, nikaweka tisa na nusu, nusu ya kushonea, kisha nikashusha inchi 1, nikaongeza na nusu inchi ya kushonea kwa juu, nikashusha kwa hapa ambao ni inchi 9, iko hapa mnavyoona. Nikapima kifua ambacho ni 44 11, nikaongeza inchi 2 za kushonea. Nikipima hapa kuja hii sehemu ni chini ya ziwa, chini ya ziwa hapa kwenye 11. Kwa hiyo nikapima kifua tumbo langu ambalo ni kumi na nusu, kumi na nusu iko hapa, nikaongeza na inchi 1 ya dasi na inchi 1 na nusu nyingine ya kushonea, kisha nikaunganisha mstari wangu. Sehemu yangu ya dasi ni nne na nusu, kwa hiyo nikaongeza na nusu inchi ikawa tano. Tano iko hapa, nikapima nikanyosha mstari mpaka hii sehemu. Kwa hiyo mpaka hapa nitakwenda kukata ili tuendelee na hatua ambayo iko inafuata. Okay, tutafungua kipande chetu cha hafu, kitaonekana namna hii. Hapa nimekoleza mstari ili kuonyesha katikati. Unaweza ukaamua kunyosha huu mstari wa katikati ama ukawacha, vyote ni sawa. Kwa hiyo kifuatacho hapa, huu upande utajua mwenyewe uko unataka ni upande upi uwe overlap na upande upi usi overlap. Kwa mfano mimi nataka huu uwe kwa juu ambao ndo kushoto, alafu huu kulia uwe kwa chini. Uwe kwa chini. Kwa kifuatacho kwa hapa hivi nitapanda inchi 3 kwa sababu nimesema sitaki ku overlap mpaka chini, nataka iishie ubavuni kwa juu juu. Kwa hiyo nitapanda inchi 3. Nitapanda inchi 3 namna hii hapa hivi. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo nitahakikisha sasa naunganisha kutoka huku sehemu ya huku shingoni kuja hii point. Kwa hiyo utaangalia rula ipi ambayo iko inafaa hapa kukuletea shape ambayo uko unaitaka. Unaona? Kwa mfano ngoja nijaribu hii nione kama itaniletea shape nzuri. Okay. Nitatengeneza hivi namna hiyo. Kwa hiyo hata huko juu utapatengeneza vizuri kwa ina shape nzuri hii. Kwa hiyo unaweza kuona huu mstari wa pili ndio ambao nitakaopita mimi hapa, kwa sababu nataka iwe na kavi fulani. Kwa hiyo unaweza kuona hapa, unaweza ukapima shingo yako ili uweze kuona kama imeshuka sana upunguze, kama haijashuka sana. Mimi hapa imeshuka inchi 2, kwa ukijumlisha na zile inchi 4 zinakuwa inchi 6, sio mbaya kwa upande wangu. Kwa hiyo nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Kama hivi nimetengeneza kivile. Kwa hiyo hapa nimeshamaliza kukata, nitakwenda kukata kwenye kitambaa changu. Kwa hiyo nitakwenda kukunja kitambaa changu mara mbili ili niweze kutoa kipande cha mbele. Kwa hiyo sasa hapa wapenzi, ningekunja mara mbili hivi, ningekunja mara mbili kitambaa kinapotea kikubwa. Kwa hiyo mimi nitakwenda kukata kimoja kimoja ili niweze kusave kitambaa. Kwa hiyo nitakunja namna hii, nitakiweka hivi, nitakiweka kwa hivi ili kingine nije nikiweke maeneo haya. Kwa hiyo hakikisha unatoa kopi kama ilivyo. Huu upande huu tutakata na nusu inchi ya kushonea, lakini na kwa huko chini kumbukwe mimi sikuongeza inchi ya kushonea. Kwa hiyo hata huko pia nitaachia kama nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimepitisha hivi, nimetoa kile kopi. Nitakwenda tena kutoa cha pili kama hiki hiki.
Okay, wapendwa, nimeshatoa kopi. Kwa hiyo hapa niko navyo viwili, nimevipanga vizuri. Ikumbukwe usiviweke upande mmoja. Unaweza kuona hapa ni nje na hapa ni nje. Kama ni ndani basi kote kwa ndani. Nitairudisha hii pateni yangu. Lengo na madhumuni niweze kurudisha dasi. Kwa hiyo panga vizuri kabisa namna hii. Kisha nitakwenda kuichonga dasi yangu hapa. Nitaikata hivi. Narahisisha. Niko narahisisha namna hii. Kwa hiyo hapa itanisaidia mimi wakati wa kushona. Kifuatacho nitakwenda kukatia line. Line yenyewe pia nitakwenda kukata kama hichi hichi kitambaa. Baada ya kukata line nitakwenda kushona dasi yangu kwa hivi. Kwa hiyo utashika hivi dasi yako, utashika namna hii, kisha utashona kuanzia hapa, alafu utakuja na ile nusu nchi na nusu nchi mpaka mwisho, na kipande cha pili tutafanya hivyo, kisha tukate vipande vya nyuma. Okay, wapendwa, hii ni pateni yetu ya kipande chetu cha nyuma ambapo nimepima shingo upana wa inchi 4 kama kawaida. Najua mnafahamu kwa sababu nimeshafundisha vipande vingi. Nikapima bega yangu, nimepima kwapa, nimepima kifua, nimepima na urefu, nimepima na dasi. Kwa hiyo nitakwenda kukata. Baada ya kukata hivyo, wapendwa, mkumbuke huko sijaweka sehemu ya zipu. Kwa hiyo nitahakikisha wakati wa kukata kwenye kitambaa changu nitaweka sehemu ya zipu. Huku napunguza kama nusu inchi namna hii. Mnaweza kuona wapendwa, nimeshakata kwenye kitambaa changu na huku nimeachia sehemu ya zipu. Kisha sehemu ya dasi pia nimeiachanisha ili iweze kunipatia urahisi wakati wa kushona. Kwa hiyo nitakavyokwenda kushona, nitakata pia lining kama hichi kitambaa. Kwa hiyo nitashika hivi dasi yangu, kisha nitashona huku mwanzo kidogo dogo, kisha nitashonea nusu inchi mpaka mwisho, na kipande changu cha pili nitashona hivyo mwanzo kidogo kidogo, mwisho nusu inchi. Okay, wapendwa, nimeshaunga sehemu za dasi. Usisahau kunyoosha kama hivi. Hichi ni kipande cha mbele, hiki kipande cha nyuma cha line. Kwa hiyo nitakwenda kushika hichi kipande changu cha mbele cha line, nitakwenda kukinyosha kwanza kabla ya yote, alafu nitachukua kipande kingine cha mbele ambacho sio line, cha kitambaa hiki hapa, nitakwenda kukiweka namna hii kama hivi mnavyoona hapa. Baada ya kuweka hivi, nitakwenda kushona sehemu ya shingo, nitashona hii sehemu mpaka mwisho, na kipande cha pili nitakwenda kufanya hivyo. Baada ya hapo sasa nitachukua kipande changu cha nyuma hiki hapa, nimeshashona dasi na kipande cha kitambaa cha nyuma hiki hapa, nitakwenda kujazia. Nitashona sehemu ya shingo, nitashona huku mwanzo mpaka mwisho, kisha nitakazia. Okay, wapendwa, nimeshaunga namna hii, nikanyosha vizuri hapa pako panaonekana hivi. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kuchukua na kipande changu cha pili ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo nitakwenda kuvi overlap namna hii, unaona? Kwa hiyo unaweza kuona, nitalinganisha vizuri kabisa namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa kimeshakaa vizuri, mnaweza kuona. Kwa hiyo huku nitakwenda kupashona na huku nitashona vizuri. Baada ya hapo nitakwenda kuunga sehemu ya bega, ambapo jinsi bega tunavyokwenda kuliunga, tunashona hivi. Unaweza ukaunga hivi mara moja ukafanya overlock, ama ukashika hivi, ukashika namna hii, ukageuza ukashona, au ukashona kuanzia huku mwanzo mpaka mwisho. Basi tushone hizo hatua. Basi wapenda, kama mnavyoona kwa vipande vyangu vya mbele hivi viwili nimeviunga namna hii. Unaweza ukaamua mwenyewe kuvioverlap, yani kuvipishanisha utakavyotaka. Hiki kinaweza kikawa juu, hiki kikawa chini, vyovyote vile utakavyotaka wewe. Kingine ambacho nataka niwaambie ni hapa dasi nilisahau kuishona na kuichora mwanzo. Kwa hiyo hamna shida, nimekwenda kuiweka kwa kipande hiki na hiki hapa. Kwa hiyo tofauti hii nimeishonea juu tofauti na hizi. Kwa hiyo wewe wakati unakata utaikumbuka kuiweka hii dasi. Lakini pia overlap nishafundisha, kama hii hujaelewa unaweza ukajifunza somo ambalo limeshapita. Kwa hiyo hatua inayofuata mimi hapa nitakwenda kuweka mikono yangu. Unaweza kuona sehemu ya bega nimeshona hivi. Kwa hiyo ukifunga hivi sehemu ya bega panaonekana vizuri kabisa. Wewe unachotakiwa ni kupanyoosha tu, kwa ndani patakuwa hivi, pako vipi, hata nje patakuwa hivi.
Kwa mimi nitakwenda kupachika mkono wangu ambao ni wa shati na wewe utapachika mkono ambao unapenda. Baada ya kupachika, nitakwenda kuweka kipande changu cha chini ambacho kitakuwa ni aina ya solo. Solo nimeshafundisha ziko nyingi sana, kwa hiyo unaweza ukaenda kujifunza kama hujui jinsi ya kushona solo, na baada ya hapa somo letu litakuwa limekwisha. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza. Asante.